Naitwa Yasini Alidi Salum. Mimi ni mfanyakazi, nashughulika kazi zangu mwenyewe, yaani fundi, nashughulika na fundi TV redio narekebisha. Sasa ilipokuwa muda saa 10 na saa 2 niko kazi kwa nishafunga ofisi yangu, narudi nyumbani. Kwa narudi nyumbani.
Ilikuwa mwaka gani?
Iko mwaka 2, kwa sio kama mwaka mpya.
Mwaka.
Toka 10 na ngapi, 10 na 12 na sio toka 10 na 2013 mimi niko hospitali. 2013 ndio niko hospitali mwaka mpya.
Okay. Kwa hiyo ni 2012 kwenda 2013 ndio ukapata hiyo ajali.
Nikapata hii ajali.
Mazingira ya ajali yalikuwaje?
Ni mazingira ya ajali ambayo nimechukua na basikeli, nilikuwa na basikeli yangu ndogo. Mimi nakaa namba 5 chini bondeni. Kwani kazi yangu nafanyia Mtoni Mtongani, nishafunga ofisi yangu Mtongani mida jioni. Natoka mida jioni narudi yangu nyumbani. Kuna sehemu kuna kilima inaitwa namba 5. Kwa hicho kilima kuna gari ambayo inatoka kwa nyuma yangu, mimi nishashuka bonde kidogo, nyuma yangu kuna gari ambayo ilifeli brake. Kwa kufeli brake ikaja ikanigonga, kwa kunigonga mimi bahati mbaya, bahati nzuri nikaja nikajibamiza, ikanigonga nikajibamiza kwenye nini? Kwenye mtaro. Kwa kwenye mtaro nikaenda kupiga kichwa.
Ulipopelekwa hospitali uliambiwa nini?
Alipo maana mimi nililazwa kwa sababu sijajua. Maana nimetolewa pale, nimetolewa kwenye mtaro, sina tafahamu. Nimezimia.
Baada ya kuzinduka ulikuja baadaye ukaambiwa tatizo lako ni nini?
Baada ya kuzinduka. Mimi najistukia nipo hospitali, niko Muhimbili.
Muhimbili. Aha, vipimo baadaye, vipimo vidai nini? Yaani vidai shida yako nini?
Baada hii ajali yangu, unakuja kucheki nikakuta kitu, nikakuta nini, nikakuta kichwa kimebonyea. Kuja kucheki na tumbo langu kuna kitu ameniwekea. Kwa maana daktari akaniambia kuna kitu tumetoa mfupa kichwa, tumeutoa tumeweka tumboni, tumepandikiza nyama. Shamaliza hapo inabidi utoe mfupa urudishe juu.
Okay. Aha, nani alikuwa anakusaidia kipindi hicho?
Kakaangu
Kakako. Anaitwa nani?
anaitwa Ali.
Tumbo moja.
Mama mmoja baba mbalimbali.
Mama moja, baba mbalimbali. Aha, baada ya kupona madaktari wakakwambiaje ili kuja kurudisha hicho kidude?
Baada ya kutoa kurudisha mfupa na mfupa, kuna hela ambayo kuna daiwa, kuna 200,000.
Yaani walipotoa si walikwambia baadaye watakurudishia?
Atarudishia.
Walikwambia kwa muda gani yani utakaa nao?
Maana kila ninapokwenda ananipa tarehe, njoo siku fulani, siku fulani mpaka kienda tarehe anakuja ananikagua, nishafika kliniki yangu nikienda ananikagua, bado njoo tarehe fulani.
Kipindi chote hicho nani akuhudumia yani unapoenda kliniki au haulipi chochote?
Asilipi chochote.
Haulipi chochote. Okay. Kwa hiyo saizi ulipoenda ndo wakakwambia kwamba saizi tayari umeshapona.
Tayari ushapona, lakini kuna bidi wewe ulazwe. Ilikuwa tarehe 10 na tarehe 25. Tarehe 25 mwezi wa 5 ambayo inabidi ulaze. Kulaza kama una bima, kama bima sina. Basi nikamwambia wewe kaangalia nini matibabu yako, unadai kazi fulani, kazi gani ndio ili nikafuatia paka dukani kwenye wanapo nani, wanapo kwenye dirisha ni pale Muhimbili, ndio kaja kuniandikia nani. Kunaandikia kuna karatasi hilo hapa.
Kwamba matibabu yatagharamia 200,000.
200,000.
Okay. Kwa hiyo wewe umekuja sasa hapa kwamba msaada, kakako akusaidii tena?
Sasa hivi unajua sasa ushapona, sasa ushakuwa, unajua sasa hivi ushapona. Ushakuwa hai, unapumua vizuri, unafanya kazi yako. Kila mtu kimwambia sasa hivi, kila mtu akwambia hali ngumu.
Kakako umemwambia anakwambiaje?
Nishamwambia bwana sasa kidogo yeye mwenyewe yuko nyumbani hana kazi, kusema kweli. Maana kazi yake za ujenzi.
Okay. Una ndugu wengine?
Ndugu wengine, kaka zangu wengine, na kaka zangu kama watatu, kina wanyenyekea, kina mamwambia ndio yule mtu. Yuko vibaya.
Baba, mama huna?
Baba na mama, tuna mama mwenyewe niseme ni bibi tu.
Bibi.
Mimi nitafuta mimi nimsaidie yeye.
Okay.
Baba yangu shafariki.
Kwa hiyo mama unakaa naye hapa hapa?
Mama na mimi nimepanga hapa Mtongani. Naishi na familia yangu. Na mke na watoto watatu.
Una mke na watoto watatu. Na katika kipindi chote hicho hujawahi kupata matatizo yoyote labda Maumivu, unakuwa unasikia maumivu au
Maumivu hichi kidude ambacho kinanisumbua nilikopo, kuna siku moja ambayo nilipotoka Muhimbili kwa kipindi cha mwalimu, kipindi cha ajali ya nani, ajali ya Kanumba, ndio mimi naruhusiwa narudi nyumbani. Kwa nimekaa kama miezi mitatu, sema mitatu. Hapa isema hichi kidude hiki hapa kilikuja hapo kile cha tumboni cha kutoa ni hapa tumboni, hichi fumba kichwa nitoa mimi hapa tumboni. Nikaja kuja kunuma kama nasema kama kijipu fulani, ikaja baki ikaja kupasuka toka usaa. Kwa nikaenda hospitali kama kanipa dawa fulani. Dawa nikaja kununua dawa hii, dawa ninunua 25,000 hizo dawa. Nikamaliza dawa zinakausha, baadaye natoka tena. Kwa nakausha natoka ndio naendelea kutumia. Nasikia nikipata hela naenda kununua dawa, kama sina hela sinunue dawa. Nakaa nayo.
Kwa mpaka leo unaua unatumia hizo dawa?
Mpaka natumia hizo dawa na bado panatoka uchafu, kutoka uchafu
Ah, okay.
hapa tumboni.
Basi pole sana bwana. Na kichwani hapo uumii? Kwa kichwani uumii?
Kichwani maumivu. Maumivu yanapata nani tumboni hapo kichwani siumi.
Tumboni. Kichwani uumii. Okay.
Si maumivu yanatoka tumboni.
Basi sawa, nafikiri hapa tuna labda neno kwa Watanzania ambao wanahitaji msaada sasa.
Nilikuwa nahitaji msaada wao.
Yeah. Labda ni washawishi, yani kwa nini unahitaji msaada wao? Washawishi, yani kwa nini unahitaji msaada wao?
Nilikuwa nahitaji msaada wao ili nikatibiwe hospitali.
Okay.
Nataka kunisaidia na namba ya simu 0714 97 23 70 mwisho.
Rudia.
0714 97 23 70 mwisho.